Makamu wa Rais mteule Deogratias Ndejembi leo Agosti 28, 2026 amewasili katika uwanja wa ndege wa Dodoma na kupokelewa na viongozi mbalimbali wa serikali, Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi. Mara baada ya kuwasili, Ndejembi ameishukuru CCM chini ya mwenyekiti wake Rais Samia Suluhu Hassan kwa kupendekeza jina lake kwa ajili ya kushika wadhifa huo. Kwa sasa kinachosubiriwa ni jina la kiongozi huyo mteule kuwasilishwa bungeni kwa ajili ya kuidhinishwa na wabunge kwa njia ya kura.
Imembeba makamu wa rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Deogratias John Pancras Ndejembi ndiyo sasa imefika katika uwanja huu wa ndege hapa jijini Dodoma kwa ajili ya kuweza kumlaki Mheshimiwa Deogratias Ndejembi ambaye Chama cha Mapinduzi CCM kimemteua kushika nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia kujiuzuru na kufukuzwa wanachama aliyekuwa makamu wa rais Daktari Emmanuel Nchimbi. Watu ni wengi kweli kweli wamejitokeza katika eneo hili. Kuna ngoma mbalimbali hapa zinaendelea kuhanikiza ujio wa kiongozi huyu hapa jijini Dodoma. Basi likisubiriwa jambo kubwa kweli kweli kwenda kuidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuweza kuishika nafasi hiyo na kuanza majukumu yake rasmi. Viongozi mbalimbali wamefika hapa, unaweza kuona pale wabunge, lakini pia wenyeji wa mkoa huu kwa maana ya mkuu wa wilaya nimemwona mapema kabisa akifika hapa Alhaji Sheikh Mweri. Basi na viongozi wengine, mawaziri, wabunge wamefika hapa na ngoma mbalimbali, naiona pale ngoma ya Kigogo pia vile vile iko hapa ikiendelea kuhanikiza kupokelewa kwa kiongozi huyu, lakini pia wananchi mbalimbali wamefika na wengine ama kwa hakika kutokana na wingi wao wakikosa nafasi ya kuingia katika uwanja huu, lakini wakiendelea kusalia hapo nje wakitazama kuhusiana na namna ambavyo kiongozi huyu anapokelewa. Itafahamika tu kwamba Deogratias Ndejembi alizaliwa Julai 12 ya mwaka 1983 na ni mwanasiasa wa CCM ambaye safari yake imekuwa ya kasi kweli kweli, akianzia katika utumishi wa umma lakini pia na uongozi wa serikali za mitaa hadi kuwa mbunge wa jimbo la Chamwino, lakini pia vile vile akiwa akawahi kuwa naibu waziri katika wa nchi, lakini pia vile vile kwa maana ya kuwa naibu waziri aliwahi kuwa pia waziri wa nchi, waziri wa ardhi na hatimaye pia kuwa waziri wa nishati. Hizo ni miongoni tu mwa nafasi ambazo amefika na sasa amepokelewa pale na wenyeji wake wakiendelea basi kumkaribisha na kumlaki pia vile vile na ngoma mbalimbali zikiendelea kuhanikiza hapa. Hili ni tukio kubwa kwelikweli ambalo sisi tunakuletea mubashara kabisa ndani ya TBC1.
Kumlumba sana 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 mwaha wa ECI Daktari Samia Suluhu Hassan. Yaonyesha wendo mwaha sana kwetu sese wanaidodoma. Na mwisho mlumba sana sana Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kupitia vikao vya kamati kuu na kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa wakakoza tagwa lyangu mlumba sana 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 zinji chodua waona wenye viti baha wa chama Bahi, Chamwino mjini na Kunji, muona baha mwenyekiti wa halmashauri Kongwa ambako nako nali netuma milimo kama mkuu wa wilaya, na nhuwaona wayangu wa Chamwino, muona mdala Dedede alibaa, muona madiwani na wanji. Kwa kweli nyemo nyemo mbaha sana kwa wanachamwino. Mimi nawashukuru sana kwa mapokezi haya. Naamini baada ya taratibu kukamilika kadri vile ambavyo imepangwa na Mungu kutuongoza, chodua ngani zinji. Jamani, sandeni sana.
Naam, ni makamu wa rais mteule huyo Deogratias Ndejembi akimaliza kuzungumza hapa na wakazi mbalimbali ambao wamefika hapa kwa ajili ya kumlaki. Eleweke tu kwamba kikatiba baada ya kuteuliwa nafasi hiyo kubwa, akiwa ndiye mshauri nambari moja wa rais, jina lake litapelekwa bungeni kwa ajili ya kupigiwa kura na ili aweze kupitishwa, na baada ya hapo basi ataweza kuendelea na majukumu yake mengine. Amezungumza mengi pale na alikuwa akizungumza kwa lugha ya kwao Kigogo. Alikuwa anashika shika tu machache, maana mimi nishaka Dodoma hapa naelewa kidogo Kigogo. Ameshukuru sana kwa imani ambayo rais amempatia, lakini chama chake, kamati kuu ya CCM, lakini na ushirikiano ambao amekuwa akiupata kutoka kwa baadhi ya viongozi wa CCM, lakini pia mkoa anakotokea.